Popote pale ulipo, kuwa mzima wa afya na ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa nyumbani, ukiwa unarejea nyumbani kwa ajili ya mapumziko, lakini kama unakwenda kazini, lakini kama unaumwa, Allah atakufanyia shifaa kile ambacho unaumwa, lakini kama unauguliwa, Allah atamponyesha mgonjwa wako dhidi ya maradhi ambayo anasumbuka nayo. Nikuamkia kwa mamkizi mema ya Kiislamu, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyosema awali, nikiamini kwamba mzima afya na mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu tukizungumzia kongamano ama semina ambayo inakwenda kufanyika tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni, chini ya Sheikh Yusuph Diwani Mshindo. Na kubwa zaidi utapata kujua ni aina sita ya maji, mchanganyo wa aina sita ya maji ambayo utachanganywa pale na kupatiwa wewe mdau ili kuweza kujitibu maradhi ambayo unasumbuka nayo. Karibu sana sana sana, tuwe sote. Nafasi ya kwanza itakuwa ni ya Sheikh Diwani, nafasi ya pili itakuwa ni ya kwako mdau kuweza kuuliza swali na kuweza kupiga simu hapa. Naitwa Sahama Hamad, ndio kwangu jina. Takuwa sambamba hapa mpaka pale nitakapokusema kwa heri ndani ya siku nzuri ya leo. Sheikh Diwani yuko ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Sheikh Diwani yuko ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Lakini kabla sijampa Sheikh Diwani, kumbuka baadaye baadaye majira saa mbili usiku baada ya salatu al-Ishai, tutakuwa na uongozi wa kamati ya uongozi maadili na nidhamu kutokea BAKWATA Taifa. Watakuwepo hapa ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Watazungumza mambo mengi sana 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 sana. Kwa hivyo usibanduke ndani ya redio yako, tutakuwa nao hawa viongozi wetu kutokea uongozi wa kamati ya maadili na nidhamu BAKWATA Taifa.
Tayib. Sahih.
Atakuwepo hapa majira ya saa 2 baada ya kukamilisha ibada ya salatu al-Ishai. Kumbuka hii ni Radio Sauti ya Quran iliyoko chini ya ofisi ya Mufti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali wa Mbwana. Karibu Sheikh Yusuph Diwani Mshindo.
Naam, naam. Insha Allah, mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunikaribisha katika idhaa yetu hii kwa mara nyingine, na alhamdulillah, mimi pia niliposikia tangazo hilo nimepata faraja. Mmoja katika mashekhe ambao mimi nawakubali sana ni mufti wetu.
Tanzania.
Wallahi, katika uzungumzaji wake mimi huwa napenda, na hasa yale manjonjo ya kibalagha balagha, fundi sana bwana mkubwa huyu.
Si mtu wa Tanga bwana huyu.
Naam. Huwa nikifarijika sana ninaposikia. Nilikuwa sibanduki katika darsa zake zile za mwezi wa Ramadhani, nilikuwa nikizifuatilia sana. Alhamdulillah, nilikuwa navuna makubwa. Allah ampe kheri na ampe afya njema na mambo yaweze kuendelea katika mustawa uliokuwa mzuri biidhnillahi alkarim.
Sheikh Diwani, jana tulizungumzia maji ya Zamzam na kile kisa ambacho tuliishia katikati.
Sahih. Naam.
Nataraji msikilizaji atakuwa na hamu sana kuweza kusikiliza mwendelezo wa kisa kile na utakuwa hadhir kabisa kuweza kuendelea na kisa kile.
Sahih.
Sheikh Diwani anapatikana maeneo ya Chamanzi Magengeni, Chamanzi Magengeni iliyopo Mbagala, na nambari yake ya simu ni 0712 316222, 0712 316222.
Biidhnillah inshallah. Sahih.
Sheikh Diwani, siku zinakwenda kweli kweli,
Naam. Sahih. Na leo tupo katika siku ya
ya Jumatano,
Jumatano ila usiku wa Alhamisi.
siku ya Alhamisi.
Sahih.
Siku zinakwenda na zimebakia chache.
Sana.
Nini ambacho unamwambia mdau ambaye anataraji kuweza kufika katika semina hiyo?
Wallahi mimi kitu ambacho namwambia mdau wetu ni kwamba yeye afanye jitihada za maksudi kabisa za kujiandaa kuweza kuhudhuria katika kongamano letu ambalo linakwenda kufanyika pale katika shule ya Kiislamu ya Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala tarehe 15, kwa maana siku ya Jumapili hii iliyo mbele yetu. Na tutaanza darsa letu au semina yetu au kongamano letu tutalianza majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 biidhnillah tabaraka wa taala tutakuwa tumemaliza. Lakini kadhalika watu Utaweza kujipatia mjumuiko wa maji yale ya aina sita ambayo ni mujarab sana katika kuondosha athari na mashaka ya hapa na pale, kama jinsi ambavyo tumekuwa tukiona namna tulivyokuwa tukidondoa aina moja mpaka nyingine ya mjumuiko wa maji haya na namna gani ya kuweza kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Naam,
Sawa, karibu sana Sheikh Yusuf, na tuendelee na mada yetu ambayo tumeiacha jana ama tumeibakisha jana, na kubwa zaidi ni kuhusiana na maji ya Zamzam na kile kisa cha mwanamama nani yule
sahih sahih. Mwanamama Bileila, aiwa,
Bi Leila. Majina adhim sana haya.
sahih, naam, jina kubwa sana Bileila huyu ambaye alipata mashaka makubwa, lakini Allah tabaraka wa taala akafanya muujiza kupitia maji ya Zamzam na kadhalika kupitia mjumuiko wa maji haya ya aina sita. Kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, mambo yakaenda katika mustawa na hali yake biidhnillahi lkarim. Kwa kweli ni mambo makubwa.
Basi nikupe nafasi ili mdau apate elimu ya kutosha. Mimi nitatulia tu kimya niweze kusikiliza.
Sahih, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni wakati mwingine tena tukiendelea kudondoa aina moja baada ya nyingine ya maji ya aina sita ambayo kama yatachanganyika pamoja kwa mujibu wa ulama na al-abhath, kwa maana na watafiti ambao wamekwenda mno katika kutafiti aina ya maji haya ya aina sita, wanasema iwapo yatachanganyika pamoja yanaweza kuleta manfaa na kheri kubwa sana katika afya na maisha ya binadam kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini katika hali ya namna hiyo sasa tulianza katika kuelezea mau jauzil hindi, kwa maana maji ya dafu na namna ya utendaji wake katika afya na maisha ya binadamu, namna ambavyo yanavyoweza kuleta kheri, namna ambavyo yanavyoweza kuleta ponyo. Tumeyaeleza vizuri, na wenye masikio walisikia, na wenye mazingatio walizingatia, na wenye akili zinazopambanua wamepata kupambanua mambo katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika tukaja kuyazungumza maji ya aina ya pili ambayo ni mau bahri almayit, maji ya bahrul mayit, ambayo bahrul mayit hii inapatikana katika ardhi ya Filistini, katika mpaka wa Jordan au katika Urdun, ndipo yanapatikana maji haya. Tukayachambua, tukayaeleza kwa namna walivyoeleza ulama na abhath, ubora wake, faida zake na namna ambayo yanaweza kuwa ni yenye manufaa makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Sasa yanachanganywa maji ya dafu, yanachanganywa na maji ya bahrul mayit. Lakini kadhalika tukaja kueleza maji ya tatu na ubora wake kwa mujibu yalivyoelezwa na Allah tabaraka wa taala, ambao si mingine ni maul matari, kwa maana maji ya mvua, na kadhalika ubora wake na namna yake. Maji haya yanakwenda kuungana na kuchanganyika na maji ya bahrul mayit, kisha yanachanganyika na maji ya dafu katika mazingira kama haya. Je, nini kinatokea katika hali ya aina moja au nyingine? Kisha tukaja tukazungumza maji ya nne ambayo si mengine isipokuwa ni maji haya, kwa maana maji ya Zamzam, maji ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ameyaeleza katika hali ya ufasaha akisema, khairu ma'in ala wajhi al-ardi ma'u zamzama, maji ambayo ni bora zaidi na yenye kheri kubwa katika ardhi hii si maji ya aina nyingine isipokuwa ni maji ya Zamzam. Akasema Bwana Mtume Muhammad, fihi taamu taami wa saqamu wa shifau saqami. Akasema Bwana Mtume Muhammad, ndani ya maji haya ya Zamzam Ni maji ambayo yana ladha, ni maji ambayo ni lishe yenye ladha, lakini kadhalika ndani yake ni ponyo katika maradhi ya aina mbalimbali. Ni kauli ya Bwana Mtume Muhammadin, mtume ambaye hatamki anachotamka kwa matashi na matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatamki kwa matamanio, bali ni wahai ambao Allah tabaraka wa taala anauleta kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Hivyo ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo tutaendelea pale ambapo tulipoishia siku ya jana katika kuona maji ya Zamzam, namna ya utendaji wake na namna gani maji haya kwa mujibu wa watafiti na wanavyuoni, namna gani yanaweza kuondosha athari na mashaka makubwa, lakini kadhalika vile vile kuondosha mazonge ya kishetani, mazonge ya kichawi, mazonge ya mashaka na baadhi ya maradhi ambayo tafiti zimebaini na zikathibitisha katika suala hilo. Hivyo twende sambamba, ndugu yangu msikilizaji, hapo ulipo, nafungua vizuri masikio yako, ikiwezekana ongeza kidogo sauti ya redio yako, alafu tufuatilie vema, alafu jitathmini ikiwa mashaka haya ambayo tutakayotaja kama unayo, basi tunakuambia fanya jitihada za makusudi kuhudhuria katika semina na kongamano muhimu linalokwenda kufanyika siku ya Jumapili ya tarehe 15 pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni, majira kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30, tuweze kupeana ilmu na maarifa na ujuzi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hiyo, kwa namna ambavyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad ya kwamba maji ya Zamzam ni maji bora ambayo ndani yake ni chakula chenye ladha safi, lakini kadhalika ndani yake vile vile ni ponyo dhidi ya maradhi ya aina kadha wa kadha. Nitakwenda kumsoma mwanachuoni Mahmud Hassan Ad-Dimairi katika kitabu chake Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, namna alivyoeleza kwa ufasaha, na hasa ukienda katika ukurasa wa 229 utapata kubaini mambo makubwa ambayo tutakuja kuyaeleza katika hali ya watu ambao waliopatwa na maradhi hatari sana katika afya zao, kwa maana virusi. Kuna watu wana mashakili yale ya virusi katika ini, kwa maana homa ya ini. Kuna vitu ambavyo vinaitwa virusi, kwa maana au katika lugha ya kitaalamu tunaita kwa maana tunaita ad-darakola al-kabidi, kwa maana na wanaita hepatitis B pamoja na C. Hizi ni hatari sana, zinaweza kuleta athari na mashaka makubwa. Tutaona kwa mujibu wa watafiti na wanavyoni vipi watu waliweza kunusurika na mashaka haya kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Khasais wa fawaid mai Zamzama. Tunatazama khasais. Je, maji haya ya Zamzam khasaisi zake zikoje? Khawasi zake zikoje? Na faida zake ni nini haya maji ya Zamzam katika afya na maisha ya binadamu? Ili tuje tuendelee katika mkasa tulioachia siku ya jana, tumuone Bilaila kwa mujibu wa al-abhath, wanavyoni na watafiti, namna walivyoeleza katika hali hizo, na tuone namna gani tunaweza kunusurika na kuondokewa na athari na mashaka mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sikiliza khasaisi na fawaid za maji ya Zamzam. Ndugu zangu, katika kwa mujibu wa watafiti na haswa ukimsoma mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, huyu anasema kwanza, namna yalivyo maji ya Zamzam, la yataghayyaru launuhu wala raihatuhu, kwanza hayana tabia ya kubadilisha rangi yake wala harufu yake, kwa maana hayabadilishi harufu, wala taamuhu, wala haibadiliki ladha yake, wa ghairu qabilin litaafun, na ni maji ambayo huwa hayakubaliani na kuweka uchafu ndani yake, kwa maana katika maji ya Zamzam uchafu haupatikani ndani yake. Hizi ni katika khasais zinazopatikana katika maji ya Zamzam, maji ambayo haya yanakwenda kujumuishwa na aina ya maji ya aina sita na kupatikana sehemu moja, jambo ambalo litakalokwenda kutunusuru dhidi ya mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini akasema mwanachuoni huyu Dr. Mansur, bwana mkubwa huyu Mansur Abdul Hakim akasema almurakibatu alkimyawiyati almawjudati fi, lakini kadhalika katika maji haya Kuna zile murakibatun kimiyawia ambazo maujudat fi, ambazo zipo ndani ya maji haya ya Zamzam. Maana kuna chemicals maalum ambazo hazina madhara zinazopatikana katika maji haya Zamzam, tukdha ala jamii anwa'i albakteria, ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka chemicals hizo ni salama katika afya na maisha ya binadamu, lakini zina nafasi kubwa ya kuua aina nyingi sana za bakteria katika mwili wa mwanadamu, walfitriyat, na kuua baadhi ya virusi vilivyo katika mwili wa mwanadamu. Katika hali ya namna hiyo, watahuddu min intishariha wa takathuriha. Lakini kadhalika maji ya Zamzam kwa kuwa ndani yake yana kimiawia, kwa maana chemicals maalum ambazo ni salama katika afya na maisha ya binadamu, lakini kadhalika zina uwezo wa kuua bakteria wa aina kadha wa kadha, na kadhalika vile kuua baadhi ya virusi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hali hiyo tunasema maji ya Zamzam yana nafasi kubwa ya kuweza kuziwia kuenea kwa virusi katika mwili wa mwanadamu. Maji ya Zamzam yana uwezo mkubwa wa kuweza kuziwia kuenea kwa virusi katika mwili wa mwanadamu. Haya ni kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim katika tafiti zake namna aliyofanya katika mazingira kama haya. Ndiyo maana ndugu yangu Muislam, ndugu yangu msikilizaji ambaye kwa sasa unatufuatilia katika darsa letu hili, tunakualika siku ya Jumapili kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tukutane pale Kinondoni Mkwajuni katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha, tuweze kupeana ilmu na maarifa, lakini kadhalika tuweze kuondosheana athari na mazonge ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita ambao ni mujarrab katika kuondosha athari na mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, lahu faidatun kabiratun lilmar'ati alhamili waljanin wa numuwihi fi rahmi. Maji ya Zamzam kwa namna Allah tabaraka wa taala alivyoyajalia maji haya yana faida kubwa mno, hasa kwa mama mjamzito, waljanin, na pamoja na ujauzito wake. Kwa maana pindi mwanamama mjamzito anapokunywa maji ya Zamzam, maji haya kwa sababu ndani yake yana baadhi ya maadini kama tulivyotaja siku ya jana, yana calcium, yana potassium, yana magnesium, yana maadini ya kibriti na mengine mengi ambayo yanapatikana, lakini yana uchache wa maadini ya zarnikh na maadini ya risas pamoja na maadini ya selenium. Ni maadini machache yanayopatikana ndani ya maji haya ya Zamzam. Kwa hali ya namna hiyo, kwa mama mjamzito husababisha katika mwili wake damu kutembea vizuri, lakini kadhalika kufungua vitu vinavyoitwa alwaridi. Alwaridi ni mshipa maalum ambao sifa yake ni kurejesha damu katika moyo wa huyu mwanadamu. Baadhi ya kina mama wanapotunga ujauzito, huwa ujauzito wao unaegemea katika sehemu hiyo inaitwa alwaridi, katika mshipa huo, hivyo ukazuia mshipa huo kurejea damu kwa kiwango kinachotakiwa na kurejea damu katika wakati unaotakiwa, hali ambayo ikamsababisha mwanamama huyu akapatwa na vitu vinavyoitwa al-ighma, ndio kile kifafa au kuwa anazimiazimia akiwa katika sala lile la ujauzito. Katika lugha nyepesi wanasema kifafa cha ujauzito au kifafa cha mimba. Hii ni kwa sababu damu inakosa kupenya. Sasa kwa mazingira kama haya, kwa mujibu wa mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, anasema katika maji ya Zamzam Allah tabaraka wa taala kwa namna alivyoyajalia yana faida kubwa sana kwa mama mjamzito na pia ujauzito ulio ndani ya tumbo la mwanamama huyo, lakini wanumuihi fi rahmi, na kufanya ujauzito ukue vizuri katika vizazi vya hawa kina mama. Yani mwanamama ambaye atakayetumia maji ya Zamzam akawa anakunywa maji ya Zamzam, sikwambii maji haya yakiwa yamechanganyika na mjumuiko wa maji ya aina sita, maana yake faida zake ni kubwa zaidi katika hali ya aina yake. Sasa kwa mazingira kama haya, basi mwanamama kama atakuwa anakunywa maji haya ya Zamzam, bila shaka yatasababisha hata ujauzito wake kwenda katika mustawa na kukua vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini katika hali ya namna hiyo, hata wale ambao wanapata ujauzito lakini ujauzito unapotea, ndio kuna mtu ambaye anawezekana akapata ujauzito na akaenda katika duru za kidaktari akafanyiwa vipimo akaonekana kweli ni mjamzito.
Na akaanza kabisa kliniki, akaenda mwezi wa kwanza, wa pili, kisha mwezi wa tatu anaambiwa hauna ujauzito wala hatuoni dalili yoyote ya uwepo wa ujauzito. Kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita biidhnillah tabaraka wa taala, huenda ikawa ni sababu ya ponyo, na Allah tabaraka wa taala akajalia kheri ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lengo la msingi, ndugu yangu msikilizaji, nataka tuje tutazame mkasa ule ambao tulioanza katika siku ya jana. Vipi mama Leila aliweza kunusurika kutokana na kansa ambayo ilikuwa imekula titi lake na mpaka ikawa imeanza kula katika sehemu ya ini lake huyu mwanamama. Je, utaratibu gani uliofanyika? Je, alipata nusura au alisubiria kufa? Ndipo ambapo nataka twende vizuri ili kila mmoja aweze kulifahamu hili kwa ufasaha na aweze kuyafahamu haya kwa uzuri, lakini kadhalika tuone namna gani tunaweza kupata nusura kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika akasema Dr. Mansur Abdul Hakim akasema ya'malu ala tadmiri jamii anwa'i alkhalaya sirtaniya. Hapa ndipo sehemu ambapo nitaposimamia, kwa sababu maji ya Zamzam yana faida, yana manfaa takriban mara 71, 73, 73, yani faida zake zinakwenda mpaka mara 73 kabla ya mudhaafati zake. Sasa hapa doktoru huyu ambaye ni bwana mkubwa Mansur Abdul Hakim anasema ya'malu ala tadmiri anwa'i alkhalaya sirtani, ya kwamba kadhalika vile vile maji ya Zamzam yana uwezo mkubwa kabisa, utendaji wake yana uwezo wa kuangamiza na kuwaua jumla ya khalaya zote kwa sirtani, kwa maana vimelea vinavyoweza kuzalisha kansa katika mwili wa mwanadamu, yani vimelea vyote vinavyoweza kutengeneza kansa za aina zote. Maji ya Zamzam yana uwezo mkubwa wa kuangamiza viini vinavyoweza kutengeneza kansa katika mwili wa mwanadamu. Maji ya Zamzam yanaweza kuangamiza viini vinavyoweza kutengeneza kansa katika mwili wa mwanadamu. Haya ni maneno yaliyosemwa na mmoja katika madaktari wakubwa Dr. Mansur Abdul Hakim. Vuta picha sasa ndugu yangu, haya ni maji ya Zamzam ambayo ndani yake yatachanganyika na maji ya bahari ya Mayit, Bahrul Mayit, ndani yake yatachanganyika na maji ya dafu, ndani yake yatachanganyika na maji ya mvua, ndani yake yatachanganyika na maji ya wardi, ndani yake yatachanganyika na maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua. Bila shaka ukituliza akili vizuri utaona kama ndivyo ilivyo. Basi Allah tabaraka wa taala atatujalia ponyo kupitia mjumuiko wa maji hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, wayahuddu min intishariha, lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, kwa kuwa maji haya yameonekana yana uwezo wa kuua viini vinavyoweza kuzalisha kansa za aina zote katika mwili wa mwanadamu, kadhalika vile vile ina uwezo wa kuziwia pia vile viini au kansa hiyo isitawanyike, isienee katika viungo vingine. Mfano, imekula katika sehemu fulani, maji ya Zamzam yanaweza kustopisha, kwa maana hiyo kansa ibakie hapo ilipo, isienee katika, kwa sababu kama itaendelea kuenea ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim ameeleza katika hali za namna hiyo. Sasa twende tukatazame na tukaone katika mkasa huo kwa nini maji ya Zamzam yana nafasi kubwa, yana uwezo mkubwa wa kuweza kuua viini ambavyo vinaweza kutengeneza kansa za aina zote katika mwili wa mwanadamu. Ikhwani, ndugu zangu, hapa leo nitakwenda katika kumalizia mkasa ambao tuliouacha siku ya jana, ukisoma katika kitabu kinachoitwa At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa kilichoandikwa na bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, ambaye huyu bwana ni khabirul a'shab, ni bingwa na fundi katika maabara maalum ambazo zinashughulika na utafiti katika mimea na baadhi ya majani katika kubaini namna gani watu wanaweza kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, siku ya jana tulieleza mkasa wa mama Leila ambaye hakuwa Muislamu, lakini baada ya kupata ponyo kupitia katika mjumuiko wa maji ya aina sita akarejea kwa Allah tabaraka wa taala na akatamka shahada, lakini kadhalika akawa katika hali iliyokuwa nzuri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, jana tuliishia mama huyu alipokuwa amekwenda katika ardhi ya Ubelgiji kwa mara ya pili.
Baada ya kufika katika ardhi ya Ubelgiji kwa mara ya pili na akafanyiwa vipimo kwa mara ya pili, ikaonekana ya kwamba kansa ya titi ambayo ilikuwa ikimsumbua, titi la kushoto, imekula mpaka imefikia mahala tayari imekwisha tafuna katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu. Na madaktari wakasema wa annahum alana laisa ladaihim dawaun lihadhihi alhala, na wakasema kwa hatua ilipofikia kansa hii hawana tena uwezo wa kuweza kumpa dawa ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Thumma qalu lizauji, mama huyu anasema, kisha walisema kumwambia mume wangu, anasema maneno haya, minal ahsani an ta'khudha zawjataka ila baladiha hatta tamuta hunak. Anasema jambo bora na kwa kukusaidia ni wewe kumchukua mkeo, mtoe Ubelgiji, nenda naye nyumbani kwenu na asubirie kufa kwake akiwa hapo karibu na nyumbani kwenu. Maanake asikupe gharama katika hali za namna hiyo. Kwa hatua ilipofikia kansa hii, hakuna njia, lazima huyu mama awe ni mwenye kufa. Sikiliza alisema nini bwana mkubwa huyu na huyu mama, nini kilichotokea? Anasema fajumia au fajumia zauji au fajamaa zauji bima samia, basi mume wangu, anasema huyu mwanamama Bi Laila, anasema mume wangu akakusanya yale yote ambayo aliyoyasikia kutoka kwa madaktari. Kwa maana daktari fulani alisema hivyo, daktari fulani alisema hivi, daktari fulani alisema hivi. Wa badala min adh-dhahabi ila al-maghribi, na baada ya kwenda katika nchi za magharibi, dhahabna ila Faransa. Sikiliza maneno haya, Bi Laila anasema, anasimulia katika habari hizi, utazipata katika kitabu kinachoitwa Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, kilichoelezwa na mwanachuoni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, kameeleza katika hali ya ufasaha. Nenda katika ukurasa wa 286 utakuta habari hizo kwa ufasaha wa hali ya aina yake, ili uone namna gani maradhi mazito yanaweza kutibiwa kwa mjumuiko wa maji ya aina sita kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Mama huyo akasema tukaenda ila Faransa, katika ardhi ya Ufaransa. Haithu dhananna annana sanajidu alilaja hunak, tulidhani kwamba inawezekana katika ardhi ya Ufaransa tunaweza tukapata ponyo, kwa maana tunaweza tukapata matibabu ambayo matibabu hayo yatakwenda kuondosha athari na mashaka mazito katika afya na maisha ya binadamu. Basi tukaenda katika ardhi ya Ufaransa, labda tunaweza tukapata ponyo au kupata matibabu katika hali ya namna hiyo. Walakinna lam najid shay'a, anasema mama huyu, lakini wallahi tulipoteza nauli, tukapoteza gharama, lam najid shay'an, hakuna kilichowezekana. Lakini akasema wa akhira harasna ala an nasta'ina biihda hadhihi au biahadi hunak liadkhula almustashfa wa aqta thadiyai wa astamila alilaj alhadd. Lakini mwishoni, baada ya kuhangaika huku na kule, kutupa gharama na kusafiri katika nchi hii na ile, kujaribu kutaka kuona namna gani naweza kupata ponyo, mwishoni ikabidi tukubaliane twende katika moja miongoni mwa hospitali na nikubali kukata titi langu, lakini kadhalika wa astamila alilaj alhad, na nitumie madawa makali ambayo yanaweza kuniondosha katika mandhari yangu, yakanitoa katika hali ya ubora na uzuri nilokuwa nao. Lakini na zauji, sikiliza mama huyu anasema, lakini mume wangu tadhakkara shay'an kunna qad nasainah, akakumbuka kitu ambacho muda wote tunahangaika kwenda Ubelgiji, muda wote tunahangaika kwenda Ufaransa, wakati wote tunahangaika baina ya daktari huyu na yule, tulikuwa tumesahau. Anasema watadhakkara zauji, akakumbuka mume wangu shay'an kunna qad nasinahu, kitu ambacho tulikuwa tumekisahau, wa ghafalna anhu, na tulikuwa tumeghafilika nacho tena tiwala hayatina, katika maisha yetu mazima. Sikiliza kitu gani hicho? Akasema laqad ahamma Allahu zawji an naquma biziyarati ila baiti llahi lharam, hakika Allah tabaraka wa taala alimpa ilhamu mume wangu. Anasema Bi Laila, hakika Allah tabaraka wa taala alimpa ilhamu mume wangu ya kwamba twende katika ardhi ya baiti, katika baiti llahi lharam, kwa maana katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, linaqfa baina yadayhi subhanahu wa kadhalika twende tukasimame katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, wanasaluhu an yakshifa ma bina min dhur, na tumuombe Allah tabaraka wa taala atuondoshe madhara na athari na mazonge mazito ambayo yaliyomfika huyu mke wake, yaliyomfika Bi Laila. Wadhalika ma faalna, na hivi ndivyo ambavyo tulivyofanya.
Bwana mkubwa huyu au mwanamama huyu anasema kharajna min Barisa wa nahnu nuhallilu wa nukabbir, basi tuliondoka katika ardhi ya Paris, tukiondoka katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Paris tumeondoka hali ya kuwa sisi tunafanya tahlil, tunasema la ilaha illa Allah, wa nukabbir, na tunafanya takbira tukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunatoka katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Paris, sasa tunaelekea katika Baitillahi lharam, Makkah Mukarrama. Lengo la msingi, ndugu yangu msikilizaji, nataka uone namna ya maji ya Zamzam yanavyoweza kuua vimelea vya kansa kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim, namna ambavyo yanaweza kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Vuta picha kama yanaweza kuua maradhi haya, vipi wewe ambayo unapagawa na mashetani? Vipi wewe ambayo umechanganyikiwa na athari na mazonge ya uchawi ambayo tayari yamekuigama kwa muda mrefu? Bila shaka usikose katika semina na darsa letu siku ya tarehe 15 Jumapili inayokuja pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana biidhnillah tabaraka wa taala. Hali ya kuwa mkononi mwako Allah akikujalia unayo chupa yenye mjumuiko wa maji ya aina sita kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Nisema tukatoka katika ardhi ya Ufaransa tena Paris, hali ya kuwa tunafanya tahlil, tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa nukabbir, na tunafanya takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sema farahtu au farihtu kathiran liannani liawali marra saadkhulu baita Allahi alharam. Akasema na mimi nilikuwa nimefurahi mno kwa sababu hii ni mara yangu ya mwanzo ndipo ambapo nitakwenda kuingia katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, wa ara alkaabata almushrifa au musharrafa, na nitaiona Alkaaba tukufu katika hali ya namna hiyo. Binti huyu, mama huyu, Mama Leila ana furaha ya kwamba itakuwa mara yake ya kwanza kufika katika Baitillahi lharam, na atakuwa ndio mara yake ya mwanzo kuiona Alkaaba. Anasema washtaraitu mushafan min madinati Barisa, nikanunua mashaf katika mji mkuu wa Ufaransa, katika mji wa Paris. Watawajjahna ila Makkata almukarrama, na tukaelekea katika ardhi ya Makka sasa iliyotukufu. Nasema mama huyu, wasalna ila baiti llahi lharam, tukafika katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala. Falamma dakhalna wa raaitu lkabata bakitu kathiran lianni nadamtu ala ma fatani min faraidi wassalati wa khushui wa tadarrui ila Allah. Akasema baada ya kufika pale na kuiona Alkaaba, kwanza nililia sana. Kwa sababu gani ilinipelekea kulia? Sio kwa ajili ya maradhi niliokuwa nayo, la, bali nililia kwa nini? Nadamtu ala ma fatani min faraid wa salah, nilijuta kutokana na yale ambayo yaliyonipita katika mema, kutokana na sala zilizonipita nilijutia, kwa nini mimi sala zilikuwa zinanipita. Wa khushui, na unyenyekevu ambao sikuwa nao hapo mwanzo, nikajutia kwa nini sikuwa mnyenyekevu toka mwanzo. Wa tadarrui ila Allah, na sikuwa mnyenyekevu kwake Allah tabaraka wa taala. Mama Leila anasema nilijuta katika hali ya namna hiyo. Wa qultu ya Rab, nikasema ewe Allah, ewe Mola wangu, laqad istasi ilaji ala al-atiba, matibabu yangu ya Allah yamekuwa mazito na magumu kwa madaktari ambao wanaosifika kuwa ni madaktari bingwa, ambao wanaosifika kuwa ni madaktari bora. Ya Rabbi, maradhi yangu kwao kimekuwa ni kitu kizito na kitu ambacho kisichowezekana. Na ninakwambia ndugu yangu ambaye nawe pia umegamwa na maradhi, yawe ya kijini, maradhi yawe yanasababishwa na shetani, yawe maradhi yanasababishwa na uchawi, yawe maradhi yanayosababishwa na haya maradhi yanaitwa maradhi ya kibaioloji. Tunakwambia ndugu yangu, tarehe 15 siku ya Jumapili, njoo tumwambie ya Allah, e Mwenyezi Mungu, maradhi yametuegama na madaktari wanaoelekea kushindwa katika maradhi yetu. Ya Allah, wewe ndio tabib na ndio daktari wa madaktari, tunakuomba tuondoshee mazonge na mazito haya tuliokuwa nayo katika maradhi, kwa hurma na utukufu wako Allah tabaraka wa taala. Asa mama huyu anasema qultu ya rabbi, nikasema e Allah, laqad istasiya ilaji, laqad istasa ilaji ala al-atiba, maradhi yangu yamekuwa mazito Kwa madaktari hayawezekani tena kwao, wametamka wazi wazi kwamba maradhi haya mimi ni wakusubiria kufa. Ya Allah, wa anta minka dau wa minka dawa, ya Allah, na kwako ndio ambapo kunakotoka maradhi ya aina zote, yawe yanatokana na uchawi ya Allah ni mpaka wewe utie idhini yako, yawe yanatokana na mashaitani ya Allah ni mpaka wewe utie idhini yako, yawe ni maradhi ya kibaioloji hayampati yoyote mpaka wewe utie idhini yako. Ya Allah, wa anta minka dau wa minka dawa, ya Allah, na wewe kwako ndipo yanatoka maradhi, na kwako wewe mwenyewe Allah tabaraka wa taala ndipo ponyo na matibabu yanatoka kwako ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, tuhudhurie pamoja katika kongamano hilo, nasi tutamwambia Mwenyezi Mungu, kwako ndio yanatoka mazonge yote haya, na kwako Mwenyezi Mungu ndio ambaye unaweza kutuondoshea mazonge haya kwa hurma na utukufu wako Allah tabaraka wa taala. Akasema Mama Laila, waqad ughliqtu fi wajhi jamia abwabi, ya Allah, imefungwa katika uso wangu, imefungwa katika macho yangu, imefungwa katika fikra zangu. Jamia abwab, milango yote, yani kwa maana milango yote ya kuwa na amani katika maradhi yanayonisibu imeshafungwa. Kwa maana yale matarajio nilitaraji kwa madaktari, lakini wamenambia siponi tena. Ya Allah, milango yote kwangu tayari imefunga ya matarajio ya kupata ponyo. Walaisa li illa babaka, na sina mahala pa kuingia mlango wa daktari yoyote kwa sasa, anayeweza kunitibu ni wewe tu Mwenyezi Mungu peke yako. Fala tughaliquhu fi wajhi, basi na huu mlango ambao uliobakia ya Allah usiufunge mbele ya macho yangu. Maneno ya tauhidi mazito sana maneno haya, na wallahi maneno haya tutakwenda kumwambia Allah tabaraka wa taala siku ya Jumapili pale katika chuo cha shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha pale Magomeni Kinondoni Mkwajuni, biidhnillah tabaraka wa taala tutamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya: ya Rabbi, milango yote ya mimi kupata ponyo ya Allah ishafungwa. Ya Rabbi, milango ya matarajio kwamba mimi nitanusurika ya Allah ishafungwa. Umebaki mlango mmoja tu ambaye si mwingine illa babak, isipokuwa ni mlango wako. Fala tughaliquhu fi wajhi, ya Allah usiufunge mlango huo mbele ya macho yangu ya Rabbi. Maneno mazito sana haya wallahi. Lakini watuftu haula baiti llahi lharam, anasema na nikazunguka, watiftu, nikazunguka haula baiti llahi lharam, mbele pembeni katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala. Wa kuntu asalu llaha kathiran bi an la yukhayibni wa an la yukhadhilni, ni nikawa namuomba Allah tabaraka wa taala mara kadhaa, mara nyingi namuomba Allah asinifanye nikatoka kombo, asinifanye nikatoka bila ninachokiomba, na Allah tabaraka wa taala asinidhalilishe kwa kutonijibu katika kile ambacho mimi natamani Allah tabaraka wa taala anijibu. Wa an la wanasema an yuhayira al-atibai fi amri, na nikamwambia ya Allah, naomba washangaze madaktari waliosema mimi nisubirie kufa katika masiku machache yajayo. Allah, na kuomba onyesha mshangao wako kwa madaktari hawa, onyesha ukubwa wako ya Rab. Maneno mazito sana anasema Bi Laila ambaye ana maradhi ya kansa, yamekula titi lake la kushoto na yamekula mpaka katika sehemu ya ini lake, katika hatua ambayo madaktari wanamwambia kwa hatua hii subiria kufa, ikiwezekana nunua kabisa sanda, ikiwezekana toa kabisa wasia, wewe ni mtu wa kufa. Sikiliza nini kilichotokea katika hali za namna hii. Akasema kama dhakartu anifan, kama nilivyotaja huko mwanzo, faqad kuntu ghafilatan anillah. Anasema binti huyu huko mwanzo, kama alivyosimulia katika mkasa wetu uliouacha siku ya jana, anasema nilikuwa nimeghafilika na habari za Allah. Wapo watu pia wameghafilika na habari za Allah, jahilatan bidinillah, na nilikuwa sijui chochote katika dini ya Allah. Ndio ukienda kuwasoma wale madaktari ambao ni wakubwa kabisa, ukimsoma Dr. Oximan namna alivyosema, namna ambavyo dini, matibabu ya kidini na kiimani yanaweza kuondosha maradhi ambayo binadamu inawezekana wakawa tayari wamekata tamaa.
Ukisoma katika Tibu al-Imam Sadiq kilichoandikwa na Dr. Muhsin Aqil utagundua masala haya, namna madaktari wasio wa Kiislamu walivyofanya tafiti wakabaini tiba za kiimani zina nafasi kubwa kabisa ya kuondosha maradhi ambayo inawezekana maradhi hayo ikawa katika hatua nzito, inawezekana maradhi ambayo yakamfanya mwanadamu kukata tamaa, lakini katika tiba za kiimani na dini zina nafasi kubwa ya kumrejesha mtu katika kusurvive, kuwa vizuri katika afya yake biidhnillah. Sasa anasema nilikuwa nimeghafilika na Allah na kadhalika vile vile nilikuwa sijui chochote katika sala la dini. Fakuntu atufu ala alulama, nikawa nawazungukia wanavyuoni, najaribu kuwaendea wenye ilmu wal mashaikh, na mashekhe mbalimbali. Kwa lazima mtu awe hivyo, uwe na tabia kuwaendea wenye ilmu, uwe na tabia kwenda kwa mashekhe, uwe na tabia ya kusoma kutoka kwa mashekhe wa aina mbalimbali. Kila mmoja akupe maarifa na ilmu alokuwa nayo yenye manfaa na yenye kheri iliyokuwa kubwa. Tena akasema wal mashaikh, na nilikuwa naenda kwa mashekhe alladhina kanu hunak, ambao walikuwa hapo katika ardhi ya Makkah Mukarrama, wa as'aluhum an yadulluni ala kutubi wa ad'iyati sahla, na nikawa nawaambia wanifundishe, wanielekeze, wanifahamishe katika vitabu vya dua, ni kitabu gani kinafaa kufanya dua, lakini kadhalika wanielekeze na kunifundisha dua nyepesi nyepesi tena ambazo hata astafida minha, ili niweze kupata faida. Kumbuka haya ni masimulizi anasimulia ukhti Leila, mama Leila ambaye alipata maradhi ya kansa, ambayo kansa ilikula titi lake la kushoto ikala mpaka katika sehemu ya mapafu yake, na madaktari wakasema huyu haponi tena, asubirie kufa tu. Sikiliza nini kilichotokea. Fanasahuni kathiran, akasema wakaninasihi sana, bitilawati kitabillahi watadallu min mai Zamzama. Hapa sasa ndio sehemu ya ushahidi au sehemu mahalu shahid ambayo ndio pointi ya msingi ambayo hasa nilikuwa naikusudia katika mkasa huu, ili twende tukaone vipi maji ya Zamzam yanaweza kuua vimelea vya kansa zote katika mwili wa mwanadamu. Lakini sasa haya ni maji ya Zamzam. Vuta picha, kama utayapata yale maji yaliyochanganywa ya aina sita ambayo ndani yake yapo maji ya Zamzam, itakuwaje? Bila shaka ponyo itakuwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama haya ndio akasema fanasahuni kathiran, mashekhe hawa wakanipa nasaha sana, bitilawa, nifanye sana kusoma sana kitabillah, bitilawati kitabillah, nisome sana Qur'ani, nisome sana kitabu cha Allah tabaraka wa taala, watadallui mimai Zamzama, na nitumie sana kunywa na kujimwagia na kuoga maji ya Zamzam, niwe katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika watadallu, nini maana ya tadallu? Huwa an yashraba al-insanu hatta yash'ura anna al-maa qad wasala ila adla'ihi. Anasema maana tadallu ni huyu mwanadamu inatakiwa anywe hayo maji ya Zamzam hatta yash'ura anna al-maa qad wasala ila adla'ihi, mpaka afikirie au ahisi ya kwamba maji yamefika katika sehemu ya mbavu zake. Maana yake kama una uwezo wa kupata mjumuiko wa maji haya kwa kiwango kikubwa, kama una uwezo kupata kwa kiwango kikubwa, maana yake ndiyo bora zaidi katika mazingira kama haya. Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri. Lakini akasema kama nasahuni bil ikthari min dhikrillah, kama jinsi ambavyo wamenihusia ninywe sana maji haya, lakini vile vile wakanihusia sana nifanye wingi wa kumdhakiri Allah tabaraka wa taala, wa salata ala rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wasallam. Nasi ndugu yangu, katika siku ya tarehe 15 katika pale katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha tutamswalia bwana mtume Muhammad tutamswalia bwana mtume Muhammad, na tutamuomba Allah tujalie kila la khairi.
Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, kwa kusema shifauka narju Allah, shifauka
Narju Allah shifauka narju Allah ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu dua ana bijahi rasuli Allah shifauka narju Allah shifauka narju Allah ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu dua ana bijahi rasuli Allah.
Naam,
Wallahi Mwenyezi Mungu atatujibu katika yale ambayo tunakwenda kumuomba siku ya Jumapili biidhnillahi alkarim.
biidhnillah tabaraka wa taala.
Mwanamama Laila nini alichosema baada ya kuwa katika hali ya namna hii? Sikiliza nini alichosema mwanamama.
Naam,
Sha'artu birahati nafsiya wa itmiinani.
Anasema ghafla nikaanza kusikia raha katika nafsi yangu na nikaona sana anza kupata utulivu fi harami Makka, nikiwa katika harami Allah, katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Anasema fatalabtu min zawji an yasmaha li bilbaqa fi lharami. Anasema na nikamwomba mume wangu Bilaila, anasema nikamwomba mume wangu anipe muda niendelee kubaki pale katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika wa adama rujui ila alfindaq, na nisirejee katika hoteli kule tulikofikia, nikae pale katika Baitullahi lharam. Faadhina li, akanipa idhni nifanye hivyo. Wa fi lharami kana bijawari baadhi alakhwati almisriyat, na anasema wakati nikiwa pale katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, jirani yangu walikuwepo baadhi ya kina dada wa Kimisri walikuwepo pale, Waturkiyat na Waturuki walikuwepo pale, kina dada wa Kiturki walikuwepo pale. Anasema kunna yurinani, walikuwa wananiona. Mama Leila anasema walikuwa wananiona abki kathiran, nikilia. Fasalnani, wakaniuliza, fasalnani, wakaniuliza an sababi bukai, kwa nini nalia, nini kinachosababisha nilie? Fakultu, nikasema liannani wasaltu baita Allahi lharam, kwa sababu nimefika katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Wama kuntu adhunnu anni sauhibbuhu hadha alhubba, na nilikuwa sijui kama ipo siku naweza nikaipenda nyumba ya Allah kwa mapenzi ya dhati haya nilokuwa nayo katika siku ya leo. Wathania liannani musabatun bisirtan, na sababu ya pili ni kwa sababu mimi nimesibiwa na kansa katika hali na namna hii. Anasema falazamnani walam yufariqnani, anasema basi wakakaa na mimi na hawakutaka kunitenga, wale Waturki na Wamasri, wakina dada wa Kiturki na kina dada wa Kimasri. Nilipowaambia hivyo basi faalzamnani, kwa maana wakakaa, au falazamnani, wakakaa na mimi, walam yufariqnani, na wala hawakuniacha, tukawa pamoja. Faakhbartuhunna annani mutakifa, nikawaambia mimi nimewekania ya kukaa itikafu fi baiti llahi lharam. Wa akhbarna azwajahun, wakawaeleza waume zao. Wamakathna mai, tukakaa nao pamoja katika hali ya namna. Kumbuka haya ni maneno anasimulia Mama Leila, na hapa ndipo mahala nataka nije nimalizie sasa, uone namna alivyorejea kwa madaktari wa Kibelgiji, namna alivyorejea kwa madaktari wa Kifaransa, na namna ambavyo walivyoshangazwa na kumpima na kuona mama huyu kama vile mtu ambaye hajawahi kupata maradhi ya kansa. Nasema wamakathna mai fakunna la nanamu abadan wala naakulu min at-ta'ami illa qalil lakinna nashrab kathira min ma'i zamzama والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ماء زمزم لما شرب له فإن شربته tastashfi bihi shafaka Allah wa in sharibtahu musta'idhan a'adhaka Allah wa in sharibtahu liyaqta'a dhama'ak qata'ahu Allah. Wallahi, dini ya Kiislamu ni dini ya aina yake. Wallahi imetulia, imekamilika kila idara. Sikiliza maneno haya, mama anasema fakunna la nanam abadan, tukawa hatulali, tunafanya ibadat, wala nakulu min at'ami illa qalilan, na tulikuwa hatuli chakula isipokuwa kidogo, lakini sisi nashrab kathiran min ma'i zamzama, tulikuwa tunakunywa sana maji ya Zamzam. Kwa nini? Kwa kufata maneno yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ma'u zamzama lima shuriba lahum, ya kwamba maji ya Zamzam yanywewe kwa nia maalum. Akasema fa in sharibtahu tastashfi bihi shafaka Allah, lau kama utayanywa maji ya Zamzam kwa kuweka nia ya Rabbi na kunywa maji haya kwa maradhi mazito nilokuwa nayo, ya Allah nakuomba jaalia iwe ni ponyo kwangu dhidi ya maradhi haya, shafaka Allah, Allah tabaraka wa taala atakuponya. Wa in sharibtahu mustaidhan aadhaka Allah, lakini kama utayanywa maji ya Zamzam hali ya kuwa unajilinda kutokana na mazonge ya uchawi, mazonge ya mashetani, nuksi, mabalaa, mamikosi, mashaka ambayo kama yatakusibu yanaweza kuletea athari iliyokuwa nzito, aadhaka Allah, Allah atakulinda pia. Akasema wa in sharibtahu liyaqta'a dhamaak qata'ahu, lakini kama utakunywa ili uweze kukata kiu yako, Allah tabaraka wa taala atakata kiu yako. Ukisoma katika Ad-Darul Qutni, lakini ukimtazama bwana mkubwa Hakim na ukienda katika Ad-Darul Manthur Zote hizi utakuta hadithi hii ni sahihi, haina mushkil katika hali za namna hiyo. Sasa basi, vipi huyu mama aliweza kurejea kwa madaktari wa Ubelgiji? Vipi aliweza kurejea kwa madaktari wa Kifaransa? Na je, maajabu gani yaliyojiri huko? Twende sambamba katika darsa letu la siku ya kesho biidhnillah tabaraka wa taala, ambapo itakuwa kesho saa 4 asubuhi biidhnillah tabaraka wa taala, ambapo tutakuja kumaliza mkasa huu kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala insha Allah.
Sheikh Yusuph Diwani, wallahi mimi nimefaidi faida kubwa sana, kwa sababu ni mkasa mmoja ambao umetolewa kwa mazito yake na kwa mapana yake, na huyu mama hakutaka kuficha fadhila yake Allah tabaraka wa taala aliyomfadhilisha.
Sahih.
Anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema yake Allah tabaraka wa taala aliyokuneemesha basi izungumze.
Fahadith. Naam. Isimulie. Naam.
Sasa huyu mama amehangaika sehemu nyingi, Ubelgiji, Faransa, tena madaktari bingwa wa kansa ya matiti, ambao matiti ambayo yameshaharibika, yameshaliwa na kansa hiyo mpaka mapafu, lakini wameshindwa.
Naam. Naam. Imekula mpaka katika mapafu. Naam.
Hatimaye wamemwambia wewe subiria kifo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchukue. Lakini bahati nzuri anafika katika mji wa Makka.
Naam, mukarrama.
Alipofika katika mji wa Makka anapata maji ya Zamzam na anaambiwa asome, ajitahidi sana kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa Taala, na hatimaye afya inamrejea.
Naam. Naam. Kufanya adhkari. Sahih. Naam.
Na sisi ndio maana tunasema siku ya Jumapili ya tarehe 15 pale Kinondoni Mkwajuni, katika ukumbi wa Ridha, ndani ya sekondari ya Ridha yenyewe pale pale, wallahi tallahi billahi, maji haya yatapatikana sambamba yakichanganyika na aina za maji sita, yani hii maji ya Zamzam, maji ya Baharul Mayit
Sahih. Naam. Insha Allah. Sahih. Naam. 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 Biidhnillah. Sita. Yani maji ya Zamzam, maji ya Bahrul Mayit, ambao maji ya Bahrul Mayit yanapatikana Filistini, Palestina au Jordan.
Filistina. Na Sheikh Yusuph Diwani, wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kula kheri, wallahi.
Allahumma amin.
Yani unajitahidi mpaka kuyatoa maji huko, kuyaagiza mpaka yafike hapa kwa ajili ya ndugu zetu wa Kitanzania.
Alhamdulillah, tumepata lita 5 biidhnillah kutoka huko.
Lita 5 tu
Lita 5. Uzuri wa lita 5 ya maji ya Bahrul Mayit yanaweza kuchanganyika takriban zaidi ya lita karibu 80 hivi zinaweza kufika za maji sio ya kawaida, ukachanganya na maji ya Zamzam, ya maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa, maji ya wardi na maji ya mvua pamoja na maji haya tumeyataja leo ya Zamzam biidhnillah.
za maji ya kawaida ya haya ya kisima, ya wardi, ya mvua,
Mimi niwashukuru sana mashehe wangu, niwashukuru sana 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 kwa kisa kizuri ambacho umekitoa Sheikh Yusuph Diwani Mshindo.
Naam.
Nimkumbushe msikilizaji kwamba semina inakwenda kufanyika tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni hapa Dar es Salaam, kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka majira ya saa 6:30 mchana.
Insha Allah.
Kufika kwako ni muhimu sana sana sana, ukiwa wewe na familia yako, ukiwa wewe na mwana wako, ukiwa wewe na mumeo, pia ukiwa wewe na jamaa zako. Hakuna kiingilio chochote kubwa zaidi ni kuchukua daftari yako na pini yako, lakini pia kuchukua na sadaka kwa ajili ya kujipatia mchanganyiko huo wa maji ya aina 6.
ambao sadaka yake ni shilingi 10,000 biidhnillahi tabaraka wa taala.
Ndio. Lakini dua kubwa pia itafanyika hapo
Naam.
katika ukumbi huu wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni. Nambari ya simu ni 0712316222. Tupigie kupitia nambari hiyo ya simu 0712316222. Unaweza kupiga kuanzia sasa kupitia nambari hiyo ya simu na kuuliza swali kwa kile ambacho kimeshereheshwa kwa siku nzuri ya leo, na taraji utakuwa umefahamu ama umeng'amua kimoja katika kile ambacho kimezungumzwa na Sheikh Yusuph Diwani Mshindo. 0712316222 nambari ya kuweza kupiga hiyo. Aha, pia unaweza kutuma SMS yako nasi tukaisoma hapa 0712316222. Dakika 43 toka ilipotimia saa 1 kamili za jioni. Kumbuka ni kipindi cha Sheikh Yusuph Diwani Mshindo, kipindi maalum kabisa ambacho kinazungumzia kuhusiana na semina ambayo inakwenda kufanyika tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018. 0712316222. Nipokee simu hii hapa. Asalamu alaikum, ndani ya line. Haya, huyu ametoweka. Ametoweka huyo. Pia unaweza kutuma SMS yako kupitia nambari hiyo hiyo ya simu ya 0712316222. Karibu kama una swali lolote la kuuliza kupitia nambari hiyo ya simu ya 0712316222. Niko na Sheikh Yusuph Diwani Mshindo, niko na Sheikh Hamisi Suleimani pia kwa uzuri kabisa. Nikiwa nasubiria simu yako hapa kupitia nambari ya simu ya 31 62 22, 0712 31 62 22 ndani ya laini muungwana. Asalamu alaikum. Unaitwa nani kutokea wapi? Karibu sana kutokea hapo Kibaha Hassan.
Naam. Vipi? Kwa hiyo hayo maji ya Zamzam yanasaidia tena maradhi?
Haya, maji ya Zamzam anasaidia nini ukiwa na maradhi?
Yanasaidia vitu vingi shekhe. Tukisema tuanze kuongea tena mwanzo mpaka mwisho itakuwa haiwezekani. Maji ya Zamzam yanasaidia vitu vingi sana, lakini sisi tunachokizungumza ni mjumuiko wa maji ya aina sita. Hayo Zamzam ni aina moja katika hizo aina sita ambazo tumeanza kuzungumza. Nafikiri leo inafika siku ya 7 sasa toka tumeanza kuzungumza. Kwa hiyo inshallah tufuatilie vizuri, utaweza kubaini kwa ufasaha inshallah.
Haya, nipokee simu nyingine hii hapa. Asalamu alaikum ndani ya line. Alhamdulillah, nani kutokea wapi? Mama Mariam, karibu sana kutokea hapo Chanika. Shehe ana matatizo.
Mimi nimemuelewa. Mimi nimwambie dada yangu ya kwamba fanya jitihada za maksudi siku hiyo ya Jumapili. Hebu njoo katika kongamano letu pale Kinondoni Mkwajuni katika ukumbi wa shule ya Ridha, tutaweza kupata ufumbuzi katika tatizo lako, lakini jitahidi sana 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 upate mjumuiko wa maji haya ya aina sita ambayo tunaita Bahrul Mait, ambayo ni maji muhimu sana. Kama utayapata na kuyatumia, naamini Allah tabaraka wa taala atakunusuru dhidi ya mashaka hayo inshallah.
Pokea simu nyingine hii hapa. Asalamu alaikum ndani ya line.
Waalaikum salam Sheikh.
Mzuri, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Adamu natokea Mbagala.
Karibu sana Adam kutokea hapo Mbagala.
Mimi nilikuwa naomba unielekeze jinsi ya kufika Kinondoni Mkwajuni, maana sipajui.
Naam.
Uko wapi kwani? Unaishi wapi?
Mbagala.
Mbagala.
Kama unaishi Mbagala, panda gari zinazokuja Makumbusho. Gari za Makumbusho unazifahamu? Ama gari zinazokuja Kawe.
Ndio.
Zipo gari za Kawe, Mbagala Kawe zipo hapo. Utapanda hizo gari za Mbagala Kawe. Ukishapanda hiyo gari, utamwambia konda akushushe Kinondoni Mkwajuni.
Kinondoni Mkwajuni.
Naam. Yaani ukishuka tu hapo hapo basi umefika. Naam.
0712 31 6222. Muda unakimbia kwelikweli. 0712 31 6222. Assalamu alaikum ndani ya line.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani kutokea wapi muungwana?
Ibrahimu kutoka Kibini.
Karibu sana.
Sheikh, nilikuwa nauliza baada ya kutoka hapo utakuwa na kituo maalum cha kufanyia dua?
Cha Manzi Magengeni.
Jamani Magengeni. Inshallah kama tutakuta nafasi ya Jumapili tutajitahidi kufika
Inshallah.
Shukran sana kutokea hapo ulipo. 0712 31 6222, 0712 31 6222. Kwenye line, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za kwako?
Njema, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Sijui kutoka Mafia.
Karibu sana.
Asante. Mimi na swali hivi, kwa Mafia ni mbali kisiwani. Huduma zenu tutazipata vipi?
Haya, atalijibu swali.
Akhui, inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, tuombee dua na sisi tunatamani kweli kufika ukisiwani, kwa sababu mimi binafsi yangu sijawahi kufika Mafia.
Mafia.
Kwa hiyo natamani ipo siku inshallah tuombeane dua, lakini tutakujuzeni siku ambayo tutapokuja huko inshallah.
Nipokee simu mbili za mwisho kwa haraka haraka. Asalamu alaikum ndani ya line.
Salamu.
Mamangu nzuri, mamangu ungepunguza sauti ya radio kwanza.
Ndiyo, nasema hivi, kuna uhakika wa maji tutakaokuja sote hapo kama tutayapata?
Unaitwa nani kwanza kutokea wapi?
Na
Naam.
Maana watu wako wengi, naona wako wengi sana, kuna uhakika tunaweza tukapata sote hapo tukaunua.
inshallah mamangu, mimi niseme biidhnillah tabaraka wa taala, lakini na sisi wenyewe bado tuna wasiwasi kutokana na uchache wa hayo maji, kwa sababu sisi hatutaki kufanya vitu vya ujanja ujanja wala uhuni uhuni.
Tunataka tufanye kitu ambacho baada ya hapo Mwenyezi Mungu ataleta kheri inshallah kwa uwezo wake. Sasa kwa mazingira kama haya, kiukweli kabisa kusema tunaweza kuyapata maji ya kuwatosha watu wote watakaohudhuria, sina imani sana, lakini cha msingi tu atakayefika mapema naamini atapata inshallah biidhnillah.
Lakini pia Sheikh Yusuph Diwani, inaweza ikaongezea hapo kwamba kuna wenzake ambao tayari wameshaanza kutoa oda zao, kwenye namba yako hiyo hiyo ambao wanaipiga wasikilizaji, kwamba anatoa oda yake na anataka chupa mbili, mwingine anataka chupa tatu, mwingine chupa moja.
Naam.
Sasa na mimi ningependa kumshauri tu kwamba ili naye asiweze kukosa kama ana hofu hiyo, basi aweke tu oda yake, kwa sababu chupa moja ni shilingi 10,000.
Ngine tano.
Kwa hiyo kama akitaka chupa tatu anaweza akaweka pesa yake pale. Basi sisi kila mmoja tunamuorodhesha mama fulani, kaka fulani, bwana fulani, na zile chupa zinawekwa pembeni maalum kwa ajili ya watu ambao tayari walishakwisha weka oda zao.
Maanake hawa hawatagombania wao.
Hawatagombania na wala hawatopata tabu tena kusema kwamba nitakosa au nitafanya nini, inshallah.
Naam. Sahihi inshallah.
Tupokee simu moja mwisho. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Lazaro Sheri kutoka hapa Kiluvya madukani.
Karibu sana.
Nilikuwa ninauliza hapo ni Kinondoni Kikwajuni mara sengine bado hapa wageni hapa Kiluvya madukani sehemu gani?
Kiluvya. Kiluvya iko wapi jamani?
Hii Kiluvya nadhani iko maeneo ya Kiwalani huko, sio?
Maeneo ya Kisarawe, wilayani Kisarawe.
Kisarawe.
Kisarawe,
Basi utapata gari moja kwa moja mpaka Pugu hapo.
Gongo la Mboto, Pugu.
Pugu. Ukishapanda gari ya Pugu hapo utapanda gari inayokuja, zipo gari za Kawe hapo Chanika, lakini utahangaika sana. Panda gari inayokuja Gongo la Mboto. Ukishapanda gari ya Gongo la Mboto, mwisho pale Gongo la Mboto utashuka, utatafuta gari inayokuja Kawe, Makumbusho, ama Msasani.
Ndio. Je, nikipanda gari za hapa hapa Kiluvya madukani mara Kiluvya hapa madukani ziko gari zinazokuja Kibaha?
Hutopata hapo, hutopata.
Ndio.
Ndio maana nikakufahamisha upande gari mpaka Pugu hapo, kama unapafahamu. Ukishashuka Pugu hapo, panda gari inakuja Gongo la Mboto. Ukishashuka Gongo la Mboto,
Ndio.
ukishafika Kawe utamwambia gari hiyo, utamwambia kondakta akushushe Kinondoni Mkwajuni.
Ndio. Nashukuru sana shehe.
Inshallah, shukran.
Shukrani sana. Kwa mawasiliano utapiga namba hiyo.
Ndio, nashukuru sana.
Tumalizie Sheikh Yusuph Diwani kwa dakika sekunde moja kulingana na muda hapa umekimbia kweli kweli, na saa 2 kamili hapa tutakuwa na wageni kutokea Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Sahihi.
Una jambo gani tena la kuweza kuwaambia wasikilizaji?
Jambo la kuwaambia wasikilizaji ni kuwaalika tu, lakini kadhalika mi naomba niwafahamishe kitu kimoja. Ni haya mjumuiko wa maji haya aina sita haina maana yanafanya kazi kwa maradhi ya kibioloji peke yake. Kuna watu pia wana maradhi ya kisihiri, ya kichawi, hana jambo analolifanya yeye akafanikiwa. Kadhalika ana mazongi yale ya kichawi, akilala anaweweseka, akilala mara anaota mandoto ya ajabu ajabu. Basi haya mjumuiko wa maji haya aina sita ni muhimu sana. Kuna mtu yeye anatafuta kazi mpaka kaishafika mahala hata CV zake alipoziweka kaisha sahau, kaomba kuna kuomba hana anachofanikiwa. Tunamwambia biidhnillah tukutane siku ya Jumapili inshallah.
Sheikh Hamisi, kwa sekunde moja.
Mimi niseme kwa sekunde moja hii niitumie kusema hivi, siku ya Jumapili patakuwa na dua nzito sana biidhnillahi tabaraka wa taala, ikiambatana pamoja na maji hayo aina sita za maji biidhnillahi tabaraka wa taala.
Moja hii niitumie kusema hivi, siku ya Jumapili patakuwa na dua nzito sana biidhnillahi tabaraka wa taala, ikiambatana.
Mwenyezi Mungu atufanyie khair. Anasema ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah, ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah, ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah.
Allah kashif al-ghammi farajna ya Allah, Allah ya kashif al-ghammi Allah ya Allah farij al-hammi Allah kashif al-ghammi Allah farajna ya Allah.
Siku ya Jumapili usikose, njoo upate dua adhimu kabisa kwa kumlilia Mwenyezi Mungu. Naamini utatoka hapo ukiwa umeondokewa na matatizo yako yote kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala.
Asante sana, asante sana Sheikh Hamisi. Msikilizaji, mimi sina la ziada mpaka hapa. Tulikuwa na Sheikh Yusuph Diwani, lakini pia tulikuwa na Sheikh Hamisi Suleiman. Kubwa zaidi ni kuweza kufika siku hii ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka majira ya saa 6:30 mchana.